Katika habari inayohusiana na siasa ni kuwa Rais William Ruto mara tena amejitokeza hadharani na kuwakejeli wapinzani wake ambao wamekuwa mstari wa mbele kupanga mbinu za kuhakikisha kuwa anahudumu kwa muhula mmoja pekee. Akizungumza na viongozi wa mashinani katika kaunti ya Mandera anapoendelea na ziara yake ya kaskazini mashariki mwa nchi, Rais hakuwa mchache wa kuwajulisha wanaompinga kuwa atawapiku katika uchaguzi ujao, akidokeza kuwa hakuna uchaguzi hata mmoja amewahi feli. Kauli yake Rais Ruto inajiri huku mrengo wa upinzani ukiongozwa naye kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua unaendeleza mipango kabambe ya kumshusha madarakani Ruto ifikapo mwaka 2027.
Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli. Siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini? What is it that I have not become? Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. That is not my concern. 2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya?